Vilabu vya kandanda vya Urusi na timu za taifa zimefungiwa kushiriki mashindano yote na FIFA pamoja na UEFA baada ya nchi hiyo kuivamia Ukraine. Shirikisho la soka duniani na shirikisho la soka barani Ulaya lilisema kuwa kumepigwa marufuku hadi taarifa zaidi. Inamaanisha kuwa timu ya wanaume ya Urusi haitacheza mechi zao za mtoano za kombe la dunia mwezi ujao, na timu ya wanawake imepigwa marufuku kushiriki mashindano ya Euro 2022 majira ya joto. Spartak Moscow pia wametupwa nje ya Europa League na wapinzani wao RB Leipzig wa hatua ya 16 watatinga robo fainali. UEFA pia imemaliza ufadhili wake na kampuni kubwa ya nishati ya Urusi Gazprom. Wanasema katika taarifa yao, kandanda imeunganishwa kikamilifu hapa kwa mshikamano kamili na watu wote walioathiriwa nchini Ukraine, FIFA na UEFA zilisema katika taarifa hiyo ya pamoja. Marais wote wawili wanatumai kuwa hali ya nchini Ukraine itaimarika kwa kiasi kikubwa na kwa haraka ili mpira wa miguu uweze kuwa chanzo cha umoja na amani miongoni mwa watu. FIFA na UEFA ziliamua kuchukua hatua baada ya Urusi ikiungwa mkono na Belarus kuanzisha uvamizi wa kijeshi katika nchi jirani ya Ukraine siku ya Alhamisi iliyopita. Timu ya wanaume ya Urusi ilikuwa imeratibiwa kumenyana na Poland katika nusu fainali ya kombe la dunia tarehe 24 Machi. FIFA hapo awali ilitoa uamuzi kwamba Urusi lazima ikamilishe michezo yao ijayo katika eneo lisiloegemea upande wote chini ya jina la Umoja wa Soka la Urusi na bila bendera na wimbo wao wa taifa. Hata hivyo, tangazo hilo lilizua shutuma na Scotland na Jamhuri ya Ireland ziliungana na mataifa mengine kadhaa ikiwa ni pamoja na Uingereza, Ireland ya Kaskazini na Wales pamoja na Poland, Jamhuri ya Cheki na Sweden katika kukataa kucheza dhidi ya Urusi. Urusi iko katika kundi la kufuzu kwa ubingwa wa umri chini ya miaka 21 wa Ireland Kaskazini na mkutano wao wa Machi utaghairishwa. Siku ya Jumatatu, rais wa FIFA wa Uskoti Rodi Petrie alimwandikia mwenzake wa Ukraine kutuma ujumbe wa usaidizi, urafiki na umoja, huku mataifa hayo mawili yakitarajiwa kukutana katika nusu fainali ya kombe la dunia tarehe 24 mwezi Machi. Nini mtazamo wako juu ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa juu ya masuala mazima ya Urusi na Ukraine ikihusiana na masuala mazima ya soka? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini na usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.